Imekuwa zuka zama kutawala mawazo yetu sisi kama wanadamu, chanzo cha uharibifu, vita miongoni mwetu, taifa taifa, vita. Ewe ndururu fulusi, shughuli zako vingi, ila madhara yako mengi. Tufundishe Bwana njia zako, mawazo yetu vijazwe na maadili mema. Fulusi imekuwa zuka zama kutawala mawazo yetu sisi kama wanadamu, chanzo cha uharibifu, vita miongoni mwetu, taifa taifa, vita. Ewe ndururu fulusi, shughuli zako vingi, ila madhara yako mengi. Tufundishe Bwana njia zako, mawazo yetu vijazwe na maadili mema. Chanzo cha uharibifu ndururu fulusi, tuchunge sana ndugu, tusitawalwe tamaa ya pesa, onamana, tuchunge, tuchunge, tusije kosa ufalme wa mbingu, ya dunia ubatili ndugu. Chanzo cha uharibifu ndururu fulusi, tuchunge sana ndugu, tusitawalwe tamaa ya pesa, onamana, tuchunge, tuchunge, tusije kosa ufalme wa mbingu, ya dunia ubatili ndugu. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu, wanaotenda wema bila ubaguzi za tabaka huyu au mirengo ya kisiasa, tajiri yule huyu masikini, undugu ni umoja. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu, wanaotenda wema bila ubaguzi za tabaka huyu au mirengo ya kisiasa, tajiri yule huyu masikini, undugu ni umoja. Chanzo cha uharibifu ndururu fulusi, tuchunge sana ndugu, tusitawalwe tamaa ya pesa, onamana, tuchunge, tuchunge, tusije kosa ufalme wa mbingu, ya dunia ubatili ndugu. Chanzo cha uharibifu ndururu fulusi, tuchunge sana ndugu, tusitawalwe tamaa ya pesa, onamana, tuchunge, tuchunge, tusije kosa ufalme wa mbingu, ya dunia ubatili ndugu. Chanzo cha uharibifu ndururu fulusi, tuchunge sana ndugu, tusitawalwe tamaa ya pesa, onamana, tuchunge, tuchunge, tusije kosa ufalme wa mbingu, ya dunia ubatili ndugu. Chanzo cha uharibifu ndururu fulusi,